Mwenyewe hujafanya jambo.
Na juhudi za maendeleo kule Taita Taveta tangu ugatuzi zinasemekana kukatizwa ama kutatizwa na siasa za mapema kutoka kwa baadhi ya viongozi walio na nia kuwania nyadhifa mbalimbali kwenye chaguzi zinazokuja, huku wananchi wakionywa dhidi ya kushirikiana na viongozi wa aina hiyo. Hezron Kimari anatuarifu zaidi kutoka pale Voi, Taita Taveta.
Na viongozi wa kisiasa waliochaguliwa katika kaunti ya Taita Taveta wameweza kuonywa dhidi ya kujihusisha na siasa za mwaka 2027 za mapema, swala ambalo linaonekana ama linasemekana kuathiri zaidi maswala ya mipangilio ya miradi katika kaunti hii, na ikisemekana pia vile vile tangu ugatuzi kaunti hii imekuwa ikijihusisha na siasa za mapema, swala ambalo limekuwa likiathiri zaidi mipangilio ya miradi katika kaunti hii. Na hizi hapa ni baadhi tu ya semi za viongozi.
Lakini mahali uchungu unazidi, sisi haja yetu tu ni hili shina hili. Tumechoka na miaka 5, magavana wa miaka 5. That one we don't want, kwa sababu tunaona ile hasara ambayo tunapata. So we want continuity katika leadership ya Taita Taveta, ndo watu waweze kupata maendeleo ile ambayo wanastahili, na ili gavana Mwadime aweze kwenda miaka 10 mahali kunahitajika kufanya pruning, hata tuko tayari na hiyo mashine ya kufanya pruning, tutafanya pruning ili the governor delivers the aspirations of the people of Taita Taveta, na hiyo ndiyo kazi yetu. Kuna msemo, Your Excellency, unapenda kuongea, uongozi ni kuongozana. Huo msemo ni mzuri na ni mtamu mno. Huu ujumbe nataka kuupeleka kwa seneta wetu Taita Taveta. Uongozi ni kuongozana. Uongozi si kushinda kwa mtandao. D hata dawa tambwa senate kwa bonyaki. D kwa wasinda mtandao nyabo senator. Ni ma MCA ni governor.
Ile speed anayompeleka governor na anayotupeleka sisi, angekuwa ameweka miaka zilizopita, si kaunti ingekuwa imeenda mbali? Si ni kweli? Kwa hivyo tunaomba swali la kwanza atueleze miaka zilizopita alikuwa wapi. Ndio sahihi anaamka anaanza kukosoa viongozi wenzake. Ndio sasa tukubaliane tutembee na njia moja. Na kama hana jibu then bas anyamaze, awache sisi tuendelee na kazi ambayo inatakana. Ndugu yangu Jimmy amesema siasa sasa hii tuachane nayo. Gavana amechaguliwa, tuache tumpe nafasi afanye kazi. Ikifika 2027 atakuja kwenu ajitetee, aseme mimi nilifanya hiki na kile na kile, nyinyi ndio mtakaamua. Mimi wananchi wa Chawia wataamua, walinipa miaka 5 ni nini na nini nimefanya, watanipeleka nyumbani, si ndio?
Leo hii nikuulize gavana, umepewa pesa na serikali kuu, halafu tena unairudisha watu wengine wakawagawia watoto wetu. Kwani sisi hatuwezi kugawa? Eti kwa jina la HELB. Sasa tutatofautisha gani, jinsi gani product ya HELB ya national na ya county? So ndio tukaamua tuitoe kidogo tuweze kujipanga vizuri kwa ajili ya mpango mzuri. Kama ni loan, tuje kuanza kutoa loan kwa mpangilio mzuri na usimamizi mzuri, watu wetu waache kuporwa, kwa sababu makateli yalikuwa yanatumia hiyo njia kupora watoto wetu, na watoto wetu wakitoka wanaanza kuwekwa kwa ile inaitwa ni CRB. Hiyo tumemaliza hiyo, hatuendi hiyo njia. Kwa hivyo ninataka wale yule kiongozi ambaye anazunguka akisema tulitoa HELB, tulitoa. And I want to let you know we are very much in charge.
Wanafunzi vile wanakujaga na wazazi wanakuja kulia maswala, namwambia waziri, sasa ni changamoto, utafikiria namna gani? Lakini hawako Mwatate. So jamani, siasa ya mapema si nzuri. Mimi nimekuwa siasani kwa muda. Siasa unakuta mtu anapatiwa uongozi August, tayari Novemba wengine wameanza kampeni. Tafadhali ninamwelezeni yoyote yule ana kampeni na mapema namna hiyo, mimi namwambieni hampendi, anaangalia maslahi yake. Mimi sina tabu. Baada ya kufanya kazi miaka 3 namna hii, pale mwisho mwisho mtu akianza kusema anataka ugavana, anataka ubunge, hichi kiti sio cha Mwadime, hichi kiti ni wananchi. After all, Mwenyezi Mungu ndio pia na uongozi.
Na kama kuna mapepo yanavuruga ili tusipate maendeleo, tunayakataa kwa jina la Yesu. Lazima tubadilike pia sisi. Wale ambao wana uchochezi hawataki. Nasema hivi, kama unataka kuwa governor 2027, ngojea wakati utafika. Kama unataka kuwa MCA, ngojea wakati utafika. Kama unataka kuwa mbunge, subiri, tuliza boli, wakati utafika. Upatie hawa viongozi nafasi wafanye nini? Wafanye kazi.
Ndio kauli ya baadhi tu ya viongozi hapa Taita Taveta wakiweza wanawaonya wenzao waliochaguliwa kukoma kujihusisha na siasa za mapema za mwaka 2027, wakisema hivi sasa ni wakati wa kuungana pamoja kwa swala zima la kuhakikisha maendeleo yanapatikana. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Na bila shaka asante sana Hezron Kimari kutoka maeneo yale ya Taita Taveta, mtazamaji na.